Yes, ni matumaini yangu mzima kabisa na unaendelea fresh mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo. Mimi naitwa Jen Viva na hii ni Wabobezi TV. Sasa karibu niweze kukupa yale mastori ambayo yametrend kwenye social media, mastori kuhusiana na masuala yaliyojiri kule viwanjani, masuala mazima ya kimichezo. Sasa utafahamu kwamba ama utakumbuka kwamba zilitoka taarifa za mchezaji wa Simba Sports Club Jonathan Sowah, Simba mweusi, ambaye ilikuwa inasemekana kwamba alikuwa amesimamishwa kwa ajili kucheza kwa ajili ya kile kilichodaiwa kwamba ni utovu wa nidhamu ambao aliufanya. Sasa leo hii meneja wa mawasiliano na habari ama semaji, unaweza ukamwita hivyo, Ahmed Ally ameweza kutolea ufafanuzi kuhusiana na taarifa hiyo ya Sowah ama Jonathan Sowah, Simba mweusi, kuhusiana na mwenendo wake, nini kinaendelea mpaka saa hizi. Tumeona ni kimya, walikuwa hawajatoa taarifa yoyote kuhusiana na mchezaji huyo, lakini pia hatukuwa tunamuona akiwa uwanjani kuweza kucheza, hata mazoezini pia alikuwa hayupo, kuanzia kwenye mechi ya Adabi ambayo ilifanyika kule Zanzibar ambapo Yanga alikuwa akimkaribisha Simba, hatukuwa na chochote. Sasa leo Ahmed Ally semaji ameweza kutolea ufafanuzi kuhusiana na taarifa hiyo ya Jonathan Sowah, Simba mweusi, kwamba kuanzia walivyokuwa wameenda Dodoma katika mchezo wao kati ya Simba na Dodoma ambao ulikuwa ukifanyika kule Dodoma, mchezaji huyo Jonathan Sowah aliweza kurudishwa jijini Dar es Salaam kambini kwa ajili ya kile kilichodaiwa kwamba ni utovu wa nidhamu ndio uliosababisha mpaka yeye akawa ametolewa kule Dodoma na kuacha wenzao wakiendelea na mchezo, yeye akawa amerudishwa Dar es Salaam. Sasa baada ya hapo klabu ya soka ya Simba ikiongozwa na kamati ya nidhamu ya waliweza kukaa na Jonathan Sowah kwa ajili ya kuweza kumsomea yale mashtaka yake ama makosa yake, na kwa mujibu wa Ahmed Ally anasema kwamba yapo baadhi ya makosa ambayo Jonathan Sowah aliweza kukiri, lakini pia akasema kwamba makosa mengine aliweza kuyatolea ufafanuzi ama kuyatolea maelezo kuhusiana na kile ambacho kinadaiwa kwamba ni utovu wa nidhamu. Sasa kamati hiyo ya nidhamu ya Simba Sports Club iliweza kumsikiliza Jonathan Sowah kwa ajili ya yale maelezo aliyotoa, lakini pia na wao kuweza kutoa hukumu ama kutoa adhabu kwa mchezaji huyo Jonathan Sowah, Simba mweusi. Na Ahmed Ally anasema kwamba kamati hiyo imeweza kumpa adhabu kwanza ya kuweza kutoa fine, lakini pili mchezaji huyo amepewa adhabu ya kuweza kufanya mazoezi na timu ya under 20 ama timu ambayo ya vijana walioko chini ya umri wa miaka 20, kwa maana ya under 20, lakini ni timu ya Simba. Atakuwa akifanya mazoezi hapo na adhabu hiyo inaanza rasmi siku hii ya leo, ambapo mara baada ya semaji kuweza kuitoa hiyo taarifa, basi mchezaji huyo atakwenda kuanza adhabu hiyo rasmi. Kwanza kama ambavyo nimesema ya kutoa fine, lakini pili adhabu ya kuanza kufanya mazoezi na timu ya vijana ya wenye umri wa miaka 20. Na Ahmed Ally anasema kwamba kamati imetoa adhabu hizo kwa maana ya kwamba watakuwa Jonathan Sowah atakuwa kwenye kipindi cha maangalizi, kwa maana ya kwamba wataendelea kumwangalia, kama atajirekebisha basi atarudi kwenye timu kubwa ambayo ni timu ya Simba Sports Club, atarudi kwenye timu yake ambayo alikuwa akifanyia kazi awali. Kwa hiyo katika kipindi hichi cha marekebisho, basi wakati akiendelea kufanya mazoezi huko na vijana wa under 20, basi kamati ya nidhamu pia nao watakuwa wakiangalia mwenendo wake kwa ukaribu zaidi, kile ambacho kinaendelea kwa Jonathan Sowah kuhusiana na masuala yake ya nidhamu. Je, yanakwenda sawa? Je, yanaenda vipi? Basi katika kipindi hichi cha maangalizi watakuwa wakimpa jicho la tatu, wakitazama kama nidhamu yake imekaa sawa, amejirekebisha pale ambapo alikosea kule Dodoma kuhusiana na masuala mazima ya nidhamu, ama bado yanaendelea. So kamati pia baada ya kuendelea ama kujiridhisha, kama wakishaona sasa Jonathan Sowah amekaa sawa, basi wataweza kumrudisha kwenye senior team kwa maana ya Simba Sports Club, aweze kurejea kwenye michezo ya ligi kuu Tanzania. Sasa mimi naitwa Genevieve na hii ni Wabobezi TV. Tuendelee kufuatilia kwa ukaribu kujua kile ambacho kinaendelea kwa mchezaji Jonathan Sowah, kama adhabu yake itaisha hivi karibuni ama ataendelea na adhabu yake hiyo ambayo amepewa na kamati ya nidhamu kule Simba Sports Club. Hapa hapa ndani ya Wabobezi TV, cha msingi ni wewe kuweza kusubscribe, kushare, kulike, comment ili wa kwanza kuweza kuzipata taarifa.